Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mvutano wa maneno ya hapa na pale baina ya uongozi wa CUF ambao uko chini ya Profesa Lipumba na chama cha ACT Wazalendo ambapo Maalim Seif ndipo alipohamia bado unaendelea. Profesa Ibrahim Lipumba awataka wanachama wa CUF kutohama huku akikiita chama cha ACT Wazalendo kipo mahututi. Hii ni Limo Media, nikukumbushe kusubscribe ili usipitwe na habari zetu. Na mimi ni Princess Kiuli 17. Dar es Salaam. Wimbi la wanachama wa CUF wanaomuunga mkono aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad limemtisha mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba. Kufuatia hali hiyo, Profesa Lipumba amewaangukia wanachama wa chama hicho kutoondoka, badala yake wabaki ili wajenge chama na kutibu majeraha yaliyotokana na mgogoro wa kiuongozi uliodumu kwa miaka mitatu. Msifuate Maalim Seif, bakini tuijenge CUF. Tumetoka mbali, hasa wanachama wa Pemba. Maalim Seif ni mharibifu na ameangukia ACT Wazalendo ambayo ipo mahututi. Alitoa wito huo jana wakati akizungumza na wanahabari katika ofisi kuu ya makao makuu ya chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam. Maalim Seif tayari ametimkia ACT Wazalendo ambako amekabidhiwa kadi namba 1 ya wanachama pamoja na wafuasi wake wakiwemo waliokuwa viongozi wa juu wa CUF upande wa Zanzibar. Profesa Lipumba aliwataka wanachama wa CUF hasa Zanzibar kuacha kufuata mkumbo kwenda chama kingine, akisema Maalim Seif alikidhoofisha chama hicho na kusababisha mgogoro na ndio maana wamemfuta wanachama. Wananchi wanachama wa CUF hasa Zanzibar, hiki ni chama kimoja, endeleeni kukiunga mkono na tutibu majeraha. Tumetoka mbali katika kudai haki nchi hii. CUF ndio ilikuwa mstari wa mbele kudai haki ya kupata katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na utawala bora, alisema. Profesa Ibrahim Lipumba alisema hiki ni chama cha watu, sio mtu mmoja. Msikubali kushawishiwa na mtu yeyote kwenda chama kingine na kuacha uwekezaji mlioanzisha wa kudai haki sawa kwa wote. Wazanzibar mmejitahidi kwa kipindi kirefu kupigania haki zetu. Seif Sharif asitugombanishe. Mbali na hilo, Profesa Lipumba alisema licha kumfukuza wanachama Maalim Seif, mkutano mkuu uliomalizika Machi 15 uliazimia pia kuwafukuza viongozi wengine ambao ni Ismail Jussa, Salim Bimani, Isa Heri, Mohamed Nuru na Saidi Ali Mbaruku, wote kutoka Zanzibar, pamoja na Joran Bashange, Mbarara Maharagande na Abdalla Katawi wa Tanzania Bara kwa madai ya kushabikia na kuongeza kesi za CUF. Katibu mkuu mpya wa CUF Suleiman Khalifa Suleiman alisema kubadilisha ofisi na kupeperusha bendera za ACT Wazalendo katika majengo yaliyokuwa yakitumiwa na CUF ni kinyume cha utaratibu, kwa kuwa ofisi hizo zilijengwa kwa nguvu ya wanachama na sio mtu. Khalifa ambaye pia ni mbunge wa zamani wa Gando Pemba alisema kinachofanywa na watu wanaodaiwa kumuunga mkono Maalim Seif si sahihi, lakini wao watatumia utaratibu wa kisheria kuzirejesha ofisi hizo. Hatutatumia nguvu katika swala hili, bali tutafuata utaratibu wa kisheria kwa sababu kinachofanyika ni uhuni. Seif anataka kuiba ofisi hizi lakini hatafanikiwa, alisema Khalifa. Katika hatua nyingine, Hamidu Bobali, mbunge wa Mchinga, alitangaza kurejea kumuunga mkono Profesa Lipumba. Awali mbunge huyo alikuwa upande wa Maalim Seif. Naomba mnisamehe kwa yaliyotokea, nimerudi kukijenga chama chetu, alisema Bobali. Mtazamaji wangu, hilo ndo lilojiri uko CUF na ACT. Wewe una lipi la kusema? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usikae mbali na Limo Media, hakikisha umesubscribe. Jina langu ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.